Kutembea kumwaga pesa barabarani, takriban kama ulivyonieleza, kama amemwaga kama milioni 4 jana.
Ah,
Huyo na wasiwasi huyo, kwanza na uhakika watu wa serikali ama watu wa usalama hawajamgundua kwamba anafanya hicho kitendo kumwaga pesa.
Ndio.
Wakimgundua kwamba anamwaga pesa namna hiyo, na uhakika watamchukulia hatua, kwa sababu ni kitendo kwa sheria ya nchi hakikubaliki, kwa sababu kinaweza kikaleta madhara, sababu kinaweza kikaleta madhara ambayo lazima yeye atakuwa ni wa kwanza, lazima aulizwe kulikoni, sababu kuna matajiri ndani ya nchi ya Tanzania, Waislamu na wasio kwa Waislamu, wana pesa zao, lakini huwezi kuwaona ni watu wa kiki kiki sana kutaka kumwaga mipesa namna hiyo, hapana. Na wana pesa, wanaweza kumwajiri huyo ni mtoto mdogo sana yani. Huyo ni mtoto yani, huyo pesa walizokuwa nazo yani ni mtoto wa kuajiriwa tu na kupewa kazi ya kufagia ofisini. Lakini ni kwamba na wasiwasi hizo pesa mpaka anamwaga namna hiyo, na wasiwasi atakuwa kuna mizimu inampa maelekezo, mizimu ambayo yeye anaitumia kwa ajili ya hayo, kwa sababu inawezekana kuna mizimu kwa sababu hivi unafahamu, kuna baadhi hata ya wafanyabiashara, kuna baadhi hata ya watu anakuwa na pesa nyingi sana, unamkuta havai vizuri, hali vizuri, ukimkuta yuko ovyo ovyo tu, lakini pesa alizokuwa nazo na biashara zake ni kubwa sana, lakini ni kwamba ameelekezwa na mizimu namna ile. Lakini sasa mizimu hiyo, badala ya kumwomba Mwenyezi Mungu na abudu mizimu, ipo siku Mungu ataitaiti hiyo mizimu, anaitaiti na huyo mwenyewe anataitiwa, watakuwa hawezi kutoka. Kwa upande wa pili, utoaji wa pesa namna hiyo katika Uislamu haukubaliki, ni dhambi, sababu unaweza ukasababisha madhara ambayo yanaweza yakaleta matokeo mabaya na ukapata dhambi. Wapo baadhi ya Waislamu ambao wana pesa zao, Allah amewapa uwezo mzuri, mashallah, Allah wabarikie wafanyabiashara Waislamu wenzangu, wafungulie kazi zao, wape afya njema, biashara zao Allah azilinde, lakini huwakuti kumwaga pesa barabarani namna hiyo hata siku moja, hawamwagi pesa namna hiyo, lakini wana uwezo mzuri sana. Sawa. Sasa katika Uislamu tumefundishwa namna ya kutoa pesa sadaka. Qur'ani ndio mwongozo wa maisha ya Muislamu yote. Lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba vijana wa Kiislamu ambao wengi baadhi yao wamekuwa wasanii kwenye upande wa michezo ya kuigiza, kwenye comedy, wengine kwenye muziki, kuna hip hop, sijui kuna bongo flava, yani wamekuwa na vitu vya ajabu sana, wanafanya vitu vya ajabu ambavyo kwa kweli dini haikubaliki. Sawa, dini haikubali vitendo wanavyovifanya, ni vichafu. Sawa, nakupa mfano, kuna baadhi ya wasanii nadhani wewe unawafahamu, sawa. Unamkuta msanii kisa tu ni kwamba ni mashuhuri kwenye mitandao ya jamii, watu wanamlike sana, wanamshare sana, sijui watu wana comment sana, wanampa hongera nini, lakini mtoto wa kiume suruali aliyovaa, suruali hiyo hiyo ndiyo aliyovaa demu wake, yaani hakuna tofauti. Lakini kuna watoto wa kiume wamezidi kwenye hao wasanii, mpaka wengine anavaa kikuku kwenye mguu, kikuku. Nadhani watu kama umewaona wewe. Mtoto wa kiume unapovaa kikuku kwenye mguu, halafu mwanamke anavaa kikuku, kuna tofauti gani kati ya wewe na mwanamke? Hiyo ni laana. Si hivyo tu, hao tumeona, lakini kuna wengine tumewaona, tumewashuhudia, kwa sababu si tunaona, tunakutana nao barabarani wengine. Maana mtoto wa kiume amevaa pete kwenye kidole cha mguu, kidole cha mguu kavaa pete. Sasa unajiuliza kulikoni, inakuwaje? Sasa haya ni mambo katika Uislamu hayakubaliki. Uislamu unayakataa kabisa. Unaona, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema Mwenyezi Mungu anamlani mwanamume mwenye kujifananisha na wanawake na mwanamke mwenye kujifananisha na wanaume. Sasa hebu angalia watoto wa kiume siku hizi barabarani, nguo wanazovaa watoto wa kiume ni Big G, na nguo hizo hizo ndizo wanazovaa watoto wa kike. Siku nyingine unamkuta mtoto wa kiume barabarani, sawa, Unakuta mshikaji yuko na demu wake barabarani, nguo alizovaa ndizo alizovaa huyo demu wake, sawa. Sasa inafika pahala mwisho unajiuliza tunakwenda wapi? Sasa ndio maana tunakuwa na mambo mengi sana, mvua zikija zinakuwa kali sana, maisha yamekuwa magumu sana. Hivi sasa jua, nadhani magari unaliona jua ni kali sana, ni kali mno, linatisha.
Kabisa. Kabisa.
Na katika moja ya alama Mtume alizozitaja, alama ya madhambi mengi ni jua kuwa kali sana na mvua kuwa za mafuriko, ni athari ya madhambi. Sasa na haya madhambi yote sisi Tanzania tunayo yote, kuanzia mtu wa ngazi ya chini nyumba kumi mpaka juu, wote tuna madhambi. Cha kufanya ni nini? Ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa. Sasa haya ni mambo ambayo tuyaache, lakini kumwaga pesa, unakaa kwenye gari unaanza kumwaga pesa karibu ni milioni 4 kama ulivyonieleza au chini, hiyo ni jambo halikubaliki. Kuna kisa ambacho nimepata kuhadithiwa na jamaa yangu kwamba kuna mtu mmoja, yani miaka ya 90 alikuwa anamiliki pesa karibuni, yani miaka 90 karibuni dola 50,000 alikuwa nazo, dola 50,000 mpaka 60,000, sawa. Ile pesa namna alivyokuwa nayo, Mungu alivyompa ile neema. Siku moja alikuwa anamwaga pesa mbele ya washikaji wake kijiweni, anasema kwa Kiingereza, the world is mine. Sawa, the world is mine, yani dunia yote ni yangu. Lakini hivi sasa nikwambie ndugu Magari, Allah amembana huyu bana, na Allah hajamtoa, hajampeleka akhera, yupo, lakini Allah amechukua ile neema yote, hana kitu hivi sasa, ana dhiki ngumu sana, lakini alichezea. Sasa hiyo ni neema ambayo ni nzito sana. Lakini mimi nataka nizungumze na vijana wa Kiislamu, Waislamu wenzangu ambao wameingia katika mambo ya michezo ya usanii, sawa.
Ndio.
Yaani kwamba wanafanya vitendo ambavyo ni vya ajabu sana, lakini wakumbuke vitendo wanavyovifanya, ipo siku Allah atawataiti, ipo siku Allah atawataiti. Nikupe mfano hivi, una habari, mimi na wewe tunazungumza sasa hivi, sawa. Kuna watu sasa hivi Mungu amewabana, wapo ICU, unajua hiyo, hawezi kuongea, mashine tu ndio inafanya kazi.
Kabisa.
Kuna watu Allah amewabana, hawezi, kidole kimembana, na kidole kinamuuma. Kuna watu saizi mimi nazungumza na wewe mpaka saizi, mimi mchana alhamdulillah nimeshakula mimi na familia yangu, lakini kuna watu katika Watanzania wenzetu mpaka saizi wallahi hata acha chakula cha mchana, chakula cha asubuhi hawajala, hawana uwezo, na huyu huyu hawezi kuiba wala hawezi kukaba. Na kuna watu nakukwambia hivi sasa wanasumbuliwa na kodi ya nyumba, na kuna watu watoto wao wanadaiwa ada za shule maskini. Kuna wengine wanauguliwa na wazazi wao, watoto wao, wake zao, ume zao, sawa, wengine jirani zao. Watu wanaishi maisha, lakini anatokea mtu anafanya vitendo vya namna hii, ni jambo halikubaliki katika dini. Huwezi kujua thamani ya meno mpaka meno yatakapokutoka. Utakapokula, mwenzako anakula nyama ya kuchoma na mishikaki na kachumbari na chipsi pale, alafu wewe pale meno huna, unakumbuka ulivyokuwa na meno. Sasa hawa hawajui thamani kwanza ya afya aliyowapa, sawa, hawajui thamani ya afya alivyowapa. Lakini ipo siku niwakumbushe vijana wa Kiislamu wote, angalia katika sherehe za Kiislamu, sherehe za Waislamu hivi sasa, katika harusi zetu hivi, nikwambie, tukubaliane kwamba harusi zetu za Kiislamu ni mbaya sana, na hatulazimishwi na asiyekuwa Muislamu. Hivi ni kueleze katika hizi kitchen party hivi sasa, bibi harusi yupo katika kitchen party, anafunzwa, anawekewa kungumanga. Hii kungumanga inachanganywa na bangi, una habari hiyo?
Ala.
Anafundishwa na bwana harusi. Baadhi ya mabwana harusi wanalishwa kungumanga, wanasema apate kuwa fresh fresh, asiwe na haya haya. Kungumanga imewekwa bangi. Hii inakueleza kweli. Sasa kwa nini Watanzania tusiwe na mabalaa mengi? Jua kali linatisha, ugumu wa maisha, ukame. Angalia, Tanzania ni nchi ya green, ya majani, mito, kila kitu, lakini bado tuna matatizo. Maisha ni mazito sana sana, hali inatisha, ni sababu ya madhambi. Kwa hiyo ni mimi na wewe na mwingineo tuache, sio mimi nikuangalie wewe tu kwanza, na mimi mwenyewe nijiangalie nafsi yangu, niko salama? Sio mimi tu niwe kuwasema wewe kwamba hao wanafanya vibaya, wanafanya vibaya. Wewe mwenyewe uko vizuri? Wewe mwenyewe una madhambi yako, shughulika na yako. Kwa hiyo Lazima tuelezane kwamba madhambi yamekuwa mengi, uchafu umekuwa mwingi. Angalia hivi sasa sasa vijana hivi sasa, sawa? Wewe unafahamu kwamba mimi ni mwalimu, nadhani ni mwaka ni karibuni wa 30 35, sawa? Nafundisha katika shule za Kiislamu, na miongoni mwa vyuo vile nimepata kufundisha chuo kimoja kikubwa hapo Mombasa, wanaitwa Kisauni Islamic Institute. Nimefundisha miaka 2 pale, sawa? Sasa yani juzi nilikuwa nazungumza na baadhi ya wazazi, nimekutana na mzazi mmoja, mwanae amemaliza shule moja O level, yupo kwenye kubeti. Yule mtoto anabeti, anarudi nyumbani saa 5 usiku. Na wengi vijana wanaobeti pale ni vijana wa Kiislamu, wanadhani kwamba kubeti ndio watatoka katika maisha, kitu ambacho sio kweli. Sasa dhambi zimekuwa nyingi sana, watoto wanabeti, sawa? Watoto wanabeti, yani vitendo vya ajabu. Sasa nani anayeondoa haya? Maana yake ni kwamba ni wewe Magari, simama na familia yako, mimi nasimama na familia yangu, na mwingine anasimama na familia yake. Kila mmoja familia yake ailinde kuielekeza mambo mema. Tutapata taifa lililokuwa jema na tutawapata watu wema na viongozi wema. Lakini kinyume cha hivyo tutakuwa tunalipeleka pahala pabaya. Kwa hiyo ni kwamba madhambi yamekuwa mengi. Sasa hawa wanaofanya haya machafu, vijana wanaofanya hivyo, ni kwamba niwafahamishe tu, niwakumbushe, labda nimalize mazungumzo yangu, ni kwamba kuna polisi post. Hivyo unaifahamu polisi post Magari?
Ndio.
Unaifahamu polisi post? Polisi post ni kaburi. Ni kaburi. Nikwambie hiyo. Polisi post ni kaburi. Ni pahala pazito sana. Pahala pazito sana ambapo hakuna atakayechomoka. Police post. Sheikh atakuwepo pale kaburini. Sawa? Mwanasheria atakuwepo pale. Imamu ataingia pale. Rais atabanwa pale. Si watu gani watabanwa pale. Kila mtu atakuwa pale, lakini kila mtu na matendo. Roho yako inatoka, umekwenda vipi? Umekwenda na mazito gani? Umekwenda na haki za watu, umekwenda na mali za watu, umekwenda na migongo ya watu, umekwenda na roho za watu, umekwenda na nafsi za watu, uliwakaba watu, uliwanyang'anya watu, ulifanya uchafu, ulilewa, ulizini, una watoto wa nje ya ndoa, ulisababisha ndugu na ndugu wakagombana, ulisababisha mtu akafukuzwa kazi, ulimfanyia mtu uchawi. Yani pale kila mtu atabanwa, ni pahala pazito. Lakini haya ipo, itakuja siku moja. Vijana wao wanasema ipo one day yes. One day yes, itatokea hiyo. Lakini haya magari mtu ninayezungumza hawezi kuyaamini. Nasema ujumbe wangu wa mwisho, subiri ufe, utakwenda kuona.
Kazi mzee. Natupa nyingine. Nyingine inakuja hiyo. Hiyo, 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 hiyo. Rusha tena, rusha tena tufaidike.
Konga Boy, Konga Boy. Wanaotupa chini hapa. Konga Boy, Konga Boy, Makenga Mwisho. Huyo ni Makenga Mwisho amekuja kumwaga radhi mtaa Kongo. Wanaondoka wafundisha.
Umepata pili?